Apologies for that. Now, President William Ruto's three-day tour of the northeastern region was reduced to a rebuttal against his former deputy president, Rigathi Gachagua, who had accused him of neglecting the north. The president and leaders who accompanied him in Garissa County accused Gachagua of being a tribalist and an idler, only out to instigate hate against different communities in the country. Jeff Kirui with the details.
The war of words between President William Ruto and his former deputy Rigathi Gachagua continued to escalate as the 2027 general election draws closer. President Ruto has dismissed Rigathi Gachagua following his sentiments that President in his visit to northern Kenya for Nyota Fund disbursement is playing politics at the time the residents are facing drought and hunger.
Na yule ambaye anajaribu kuniambia kwamba nifanye kazi ingine ni mtu idler. Sasa wewe ni mtu idler, huna kazi ya kufanya. Kazi yako ni kumangamanga tu barabarani. One time, Kasongo, sijui nini. Alafu wewe you have the audacity kuja kunipatia lecture ama kuja kunipatia mawaidha, wewe unanipatia.
In his State of the Nation address at the DCP party headquarters in Nairobi, Gachagua accused President Ruto of being insensitive to the people of northern Kenya.
Wakati wamesikia mimi nakuja Northern Kenya, wakaanza nduru. Wale watu, I want to tell them, hiyo siasa ya ubaguzi mko naye, hiyo siasa ya ukabila mko naye, haina nafasi katika Kenya hii.
They are very small-minded characters. Mtu anazunguka hapo kwake, hata hapo kwake amechokora, sio ati hata hapo kwake ametengeneza, amechokora kila mtu. Hata MCA wa hapo amtambui, mjumbe wa kwake amtambui. Sasa we ni kiongozi aina gani kama kwako hauna hata MP hata mmoja, alafu nakuja kudanganya watu hapa ati uko na kura kwa mfuko unangojea sijui kupatia nani? Kwenda kabisa.
Na mimi naambia jamii ya Wasomali, hasa wafanyabiashara, huyo mtu ni mkora. He is an extortionist. Msisikie maneno yake, anakuja kutafuta pesa yetu. And I am telling Riggy G, the line is drawn between you and the Somali community.
Gachagua has been on an overdrive to endear himself to the people of the northern region while exposing their leaders, who he accuses of plundering resources meant to uplift them, leaving the region in a derelict state.
Wewe umeanzisha mambo ya cousins. We are not your cousins. So how can you address us?
Hamtawezana na sisi. You have no capacity. Muko down. Muko chini sana.
The scramble for the northern Kenya vote, considered a critical bloc in the 2027 polls, has intensified, with the opposition and the ruling regime keen to consolidate the region's votes. Jeff Kirui, KTN.
Thank you for that.